Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo katika kaunti ya Nyeri mtu mmoja amefariki baada ya kula rojo alilodhania ni asali. Taarifa hiyo kwa kina ni baada ya vidokezo.
Asali tukipata kwenye mti tukaanza kukula, tukaendelea na kazi. Mimi nikasikia tumbo iko na moto,
Mtu mmoja afariki Nyeri na watano walazwa hospitalini baada ya kula rojo walilodhania ni asali. Mwanahabari mpekuzi Yasin Juma ahojiwa na maafisa wa upelelezi kwa kinachodaiwa kuwa matumizi mabaya ya mtandao. Baada ya miaka 27 gerezani, mfungwa afunga pingu za maisha na mpenzi wake baada ya kuachiliwa huru. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Awiti. Tunaanza taarifa zetu huko Nyeri ambapo mtu mmoja ameaga dunia leo asubuhi huku wengine wanne wakiuguzwa hospitalini katika kaunti ya Nyeri baada ya kuila bidhaa walioidhania kuwa asali ya nyuki walioipata katikati ya kipande cha mti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, wadudu waliotengeneza bidhaa hiyo bado hawajaeleweka vyema.
Utamu uliowavutia na kuwadondosha nyote watano hao ndio uliowaponza na hatimaye kuondoa uhai wa mmoja wao. Aliyefariki ni mlinzi wa karakana ya mbao walipokuwa wakiutafuta unga wao wa siku saa 3 asubuhi hii leo.
asali ikatoka. Asali tukipata kwenye mti tukaanza kukula, tukaendelea na kazi. Mimi nikasikia tumbo iko na moto, nikaanza kutabika.
Wanne walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri wakiwa na maumivu ya tumbo. Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wameshindwa kuiainisha bidhaa hiyo pamoja na wadudu waliounda mkorogo huo uliodhaniwa kuwa ni asali.
Kukula sasa ndio alichota yake akaenda kulia kando kando na sisi. Sasa hapo ndio alianza kulia akisema tumbo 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 tumbo. Sasa kukaakaa akasema apewe maji. Sasa kusema apewe maji, sina sisi tukaanza kusikia kuna kitu ndani ya tumbo.
As it is now, you cannot tell if it's actually honey or tree gum, and therefore that is part for investigation.
Tayari sampuli ya rojo hilo kutoka kwa mabumba haya umechukuliwa ili kupelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi kubaini kilichomuua mlinzi na kuwaathiri wengine wanne.
And we must be very careful about the products we are taking and not to assume.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Mwandishi wa mitandaoni na aliyekuwa mwanahabari wa runinga moja humu nchini Yasin Juma alihojiwa na maafisa wa upelelezi mapema hii leo kwa kuandika habari kuhusu mashambulizi katika eneo la El Ade nchini Somalia. Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, Yasin atafikishwa mahakamani hapo kesho.
Most of these actors cited as their foundation report that have repeated and a substantiated claim over and over again. It is telling that Mr. Yasin Juma
Kauli hii ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery ndio ilionekana kufungua ukurasa wa kumwangazia mwanahabari Yasin Juma baada ya matukio yaliyojiri katika kambi ya El Ade mjini Somalia, ambapo mauti yaliyowafika wanajeshi wa Kenya huku idadi ikiwa bado haijulikani. Serikali ikawa inaangazia kwa kina tovuti tofauti, ima Facebook au Twitter. Yasin Juma alikamatwa katika nyumba yake mtaani Donholm saa 2 usiku wa jana na maafisa 8 kutoka afisi za upelelezi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga na kushtakiwa kwa utumizi mbaya wa vifaa vya mawasiliano. Baadaye alifikishwa katika makao makuu ya upelelezi ambapo alihojiwa kwa takriban saa 4 kuhusu yale yaliyoandika katika tovuti yake ya Facebook na ile ya Twitter, yakiwa ni kuhusu shambulizi la kambi ya El Ade. Serikali kwa upande wake imeonekana kukaza kamba katika swala zima.
permanently putting the security organ of this country at the expense of Al-Shabaab. He has been putting the security The negative and putting the Al-Shabaab in the positive.
In a manner that puts you on the side of the Kenyan people, not on the side of terrorists. And I therefore wish to appeal to you not to become unwitting voices of terrorist groups. And I'm sure you understand what I mean.
Baada ya kuhojiwa na maafisa hao wa upelelezi, mwanahabari Yasin Juma alirudishwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga huku akitarajiwa kufika mahakamani hapo kesho. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.
Tufululize hadi maeneo ya pwani ambapo kutekelezwa kwa vita dhidi ya mihadarati mjini Mombasa kumetiliwa shaka na baadhi ya wenyeji baada ya mshukiwa wa uraibu wa mihadarati kupatikana amefariki. Mwili wa jamaa huyo ambaye alikuwa kijana wa kurandaranda mtaani ulipatikana uwanja wa Makadara mjini humo. Waliomfahamu wanasema marehemu alitoka jela karibuni na alikuwa na nia ya kujiunga na kituo cha kumrekebisha aachane na mihadarati, lakini hakuwa na pesa, hali iliyomlazimu kurejelea uraibu huo. Familia hizo za kurandaranda zinadai wenzao hufariki kila kukicha kutokana na mihadarati, lakini masaibu yao hayatiliwi maanani. Sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kutimiza ahadi zao kupiga vita mihadarati, haswa kwa kuwapa nafasi ya kujirekebisha waraibu wa mihadarati.
Kama wiki 3 hapo alikuwa ataka sana msaada asaidiwe aende rihabu, lakini sasa kwenda kule rihabu wale wanataka pesa sijui 15,000 uwe na sponsor ndo usaidike. Sasa hakupata msaada mpaka sasa hivi. Na kando na yeye bado kuna wengine wengi hapa wataka kwenda rihabu, lakini hiyo zo pesa na huo sponsor ndio hawana.
Amekufa usiku usubuhi saa 2 kuugua, chakula hali, hata kama anapea pesa chakula anashindwa kukula kwa sababu ugonjwa wake. Tena kumjua sikumwanza sai, kutoka zamani tunajuana naye faradha. Jana nikimelala hapa kama watu watatu tu, amekufa kwa amri ya Mungu ya ugonjwa wake faradha.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu serikali ilitupromise watapiga vita madawa kulevya. Rais mwenyewe alisema baada ya miezi 6 atapambana na walanguzi wote wakamate, bado. Gavana wetu pia alisema atapambana na walanguzi, bado. Kwa hivyo sisi naona hata tukipeleka vijana rehabilitation sio dawa. Dawa ni wenye kuuza wakamatwe, wapelekwe ndani, mambo yaishe, sio? Lakini
Serikali ikisema itachukulia hatua watu kama hao, baada ya siku mbili washachukua, washayaacha, wanaangalia mengine. Usaidizi walikuwa na ahadi ya kwa nao wenye kumuuza madawa, wakaenda kula kishaongea kidogo, mambo yashaisha, nainga watupilia mbali. Watoto wanakufa, watoto wajibwenga mitaani, magonjwa ukimwi wanapata wao, maradhi yanapata wao, sababu madawa za kulevya. Madawa ya kulevya ina mambo mingi, inachangia ushoga, inachangia ukimwi, inachangia wizi.
Ipo haja ya kubaini utajiri wa madini yaliyo nchini Kenya. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa madini Dan Kazungu aliyesema kuwa kwa miongo mingi Kenya haijatambua fika thamani ya madini yake, ilhali yanakadiriwa kuwa ya matrilioni ya pesa. John Juma anaripoti.
Akizuru Kwale kuliko kampuni ya uchimbaji madini Base Titanium, Waziri Dan Kazungu alisikitikia hali kuwa Kenya haijafanya utafiti katika maeneo yake yote ili kutambua madini yaliyopo na utajiri wake kamili, hali ambayo imelemaza ufanisi wa sekta hiyo.
Because we are told Kenya is an agricultural country. So now we have no clue, really, what we exactly have in Northeastern or in the Rift or in the whole of Coast. We have to ensure that we do a serious geophysical survey to know exactly what we have.
Kazungu alistaajabia hali ya sekta ya uchimbaji nchini kuongozwa na sheria iliyobuniwa kabla ya hata uhuru kupatikana humu nchini, sheria anayosema imekuwa kisiki kikubwa katika jitihada za kuimarisha uchimbaji madini.
It will be very, very good news for Kenya if we have a new mining law this year. That's next month. The Mining Act, hopefully we'll call it Mining Act 2016. Very, very good news. Because guess what? We are still relying on a Mining Act of 1940. A law that was enacted during the wartime.
Migogoro baina ya jamii na kampuni za uchimbaji madini, vikwazo na masharti tele kutoka kwa serikali, pamoja na gharama za juu kutekeleza uchimbaji madini humu nchini ni miongoni tu mwa mambo Waziri Kazungu hana budi kutafutia suluhu, kando na kunadi Kenya kimataifa kuvutia kampuni zaidi za uchimbaji madini.
We reposition Kenya as a serious mining hub in the region. This is part of the things we're trying to do. But other activity we'll be doing as well going forward, which will be discussed with you later on, strategies, tactics, innovation that we can do to fast track that. We don't want to every day to be told where our sector contributes less than 1%. One day we want Kenyans to wake up and realize that actually the mining sector is contributing the most money in the country in terms of revenue.
Shughuli za uchimbaji madini zinapokamilika Kwale, basi madini yanayopatikana huletwa hapa kupakiwa kwenye meli tayari kusafirishwa katika mataifa ya ughaibuni. Serikali inasema endapo watatambua madini yao yaliyopo katika sehemu mbalimbali za Kenya, basi huenda uchimbaji madini ukaletea taifa hili pesa nyingi za kigeni, sawa na kilimo au hata utalii.
High level reading will tell you that we have deposits and deposits worth not just billions but trillions in this country, and that shocks a lot of people.
John Juma, KTN, katika bohari ya Base Titanium, Likoni, kaunti ya Mombasa.